Ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. Sasa nadhani utakuwa unafahamu kwamba kuna mambo ya ajabu ajabu sana huko mitaani sasa hivi. Hivi hususan sehemu ambayo ina mikusanyiko ya watu wengi sana. Na kama mnavyoelewa, wadau wanasema kwamba mwanamke stara, yani kwamba mwanamke bwana, ukiwa unatembea unaenda sehemu uweze kujistiri. Sasa inapendeza zaidi iwapo kama mwanamke anazingatia hilo, lakini wanawake wengi wamekuwa wakionyesha wazi kwamba hawazingatii hii issue ya stara hata kidogo, yani wamekuwa wakijivalia tu vile ambavyo wanajisikia, lakini of course ni nchi huru, lakini vitu vikivuka mipaka inakuwa ni shida sana, kwa sababu unaweza ukakutana na watu wasio wastaarabu kabisa na wakakufanyia mambo ya ajabu, na hicho ndo kilichomkuta bidada mmoja huko Kariakoo. Sasa ni hivi, ni kwamba huyu bidada alivyoenda huko Kariakoo alikuwa amevaa dera, ambacho ni kitu cha kawaida sana sasa hivi jijini Dar es Salaam. Wadada wengi sana wamekuwa wakipenda kuvaa dera, na huyu bidada na yeye amevaa dera of course. Lakini sasa dera hii aliyovaa bana, kutokana na joto kuwa kali sana hapa Bongo, wamekuwa wakihalalisha suala la kuvaa madera bila kuvaa nguo za ndani, na ni kitu ambacho kilimgharimu sana huyu bidada huko Kariakoo, na video zake zimesambaa sana mitandaoni. Na moja ya video ambayo imesambaa sana inamuonyesha huyo bidada akiwa amepanic kweli kweli na watu wakiwa wamemzunguka na kumpigia kelele. Unaweza ukajiuliza ilikuwaje kuwaje hawa vijana wakamzunguka huyu dada na kumpigia kelele kiasi hicho? Na sababu sasa ndo hiyo, mdada kavaa dera, lakini hilo dera ndani hajavaa kitu chochote, yani kwamba hajavaa nguo za ndani, kitu ambacho kimefanya vijana wamzunguke na kumpigia kelele. Kwa hiyo hii ni moja kati ya video zilizoacha watu hoi. Na pia Juma Lokole alipost katika peji yake na akaweka maoni yake, na maoni yake yani kwa kweli in short tuseme kwamba maoni yamekuwa mengi sana kutokana na hichi ambacho kimetokea huko Kariakoo kuhusu huyu dada, na kila mtu amekuwa akielezea jinsi hii issue ilivyo kwa upande wake. Sasa lengo ni kukupa elimu na taarifa kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea. Basi hata kama wewe ni bidada na unaenda katika mkusanyiko wa watu wengi kama hivi Kariakoo na sehemu nyingine, hakikisha basi unajistiri, kwa sababu mambo kama haya yakikukuta ni fedheha, ni aibu na mambo mengine kama hayo. So Juma Lokole yeye kaipost hii video na akaandika caption inayosema hivi. Kwanza Juma kaeka viemoji vya kuchekacheka, alafu kaandika ila watu wa Kariakoo wana tabia mbaya. Tena kaeka viemoji vya kuchekacheka. Dada wa watu kafanya nini mpaka mumpigie kelele? Sasa hapa ndipo comments zilipokuja kushuka za kutosha, kwa sababu kinaeleweka kabisa kilichomfanya huyu dada apigiwe kelele pale Kariakoo ni kwa sababu alikuwa amevaa dera bila nguo ya ndani. Sasa naenda kusoma baadhi ya comments kama ifuatavyo. Hapa kaanza Gigi kasema hivi, afu kuna mwanamke anasema mvue nguo ila da asa kuvaa chupi lazima. Huyo ni Gigimani jamani. Mwingine anasema Kariakoo ukijichanganya uje uonyeshe shepu lako unakutana na watoto wa mbwa. Mwingine anasema ala na kuomba aibu za namna hii na nyingine uniepushe nazo ya Rehab. Amen. Huyu mwingine ni Lulu White kasema siwasahau mpaka na kufa. Sasa Lulu White huenda ishamtokeaga hii situation. Na kwa kweli hii imekuwa ni hali, yani ni kitu ya kawaida, yani ni vitu vya kawaida kutokea huko Kariakoo kwa wadada ambao wanatembea wakiwa wamevaa nguo fupi sana, yani au saa zingine tu nguo fupi, au kama mtu akiwa amevaa nguo ambayo inamchoresha au kuonekana kama amevaa nguo bila kuvaa nguo za ndani. Kwa hiyo yani ni kitu cha kawaida jamani. Mwingine anasema hasa mtu avae dera bado tena avae chupi ndani na joto la daa, ndio maana sithubutu kwenda Kariakoo, wana ujinga na ushamba mwingi sana. Mwingine anasema huu ni unyanyasaji wa kijinsia na wala sio jambo la kulichekea kabisa. Hapo mtu kavaa dera lake bado mnataka nini? Na hapo wamejuaje kama hajavaa nguo ya ndani? Si ndo utovu wa nidhamu huu? Mwingine kasema Kwani kuna mtu anamdai? Si chake, wapuuzi hao tu. Mwingine anasema wana ujinga mwingi sana, kwa nini wanazalilisha mtu hivi? Ni hali hajatembea uchi, umini kosa na kijora pia jamani. Mwingine anasema Kariakoo wanaua ushenzi. Mimi nilishuhudia mwanamke ana mzigo, kavaa baibui, anatembea tu, wanampigia kelele na miruzi. Sasa mtu ndo maumbile yake, kwa nini kumfedhehesha? Mwingine anasema kipindi hicho uongozi upo wapi? Huu ni ushamba na ujinga. Tatizo Kariakoo wamejawa makonde. Da ni mkusayoko. Watu wengi na wa kila aina, na ukilinganisha serikali ya Tanzania ina dini mseto. Mavansi ni jukumu lako, hata utembee vipi, aibu yako wa makonde tu, ujinga. Wow, huyu hata hajaeleweka kinachoongeleka. Mwingine anasema bora Kariakoo kuliko Ilala Boma jamani. Utatamani uvue nguo tu moja kwa moja, yani ujifanye chizi ndio uondoke salama. Mwingine anasema this is not right. Come on, na wewe unashangilia, yani kwamba Juma Lokole naye anashangilia. Mwingine anasema Kariakoo uende kwa adabu, yani ukijifanya umevurugwa unakutana na machizi na hakuna wa kukutetea. Mwingine anasema mi ndo maana naendaga na bajaji. Wanakela watu wa Kariakoo. Mwingine anasema watu wa Kariakoo hawana jema. Kuna siku nilivaa baibui na mtu akanidabua kalio. Nikamwosha kofi halafu akanitukana. Mwingine anasema mara ya mwisho nimefika Kariakoo ni mwaka 2019. Mwingine anasema ujinga tu yani, wajiamini na nini utoke kwako hadi kwenye watu aina tofauti tofauti bila stara ndani, au ndo kwenda kujiuza na kutaka watu ubaya? Wanawake wenzangu mlio na hii tabia ya kutembea bila nguo ndani kwa kigezo cha joto, acheni uongo. Kama ni joto, mbona umevaa dera? Kwa nini usitembee uchi wa mnyama ili hiyo hewa unaitaka ikufikie vizuri? Acheni ujinga na kudhalilisha, dunia yenyewe ipo mwishoni. Jamani. Mwingine anasema kila mmoja ana uhuru Tanzania hii. Mimi uongo dhambi, kokote nitakapoenda kwenye kimkoba changu hakikosi silaha, kwa sababu mtu akiniletea mambo ya ajabu sitakubali. Hapo katukana, hapo nimehifadhi maneno. Maana watu wa Kariakoo wanajifanya hawana akili, na hasa hao wa machinga. Bora lianguke gorofa lingine. Ay, Mungu wangu. Mwingine anasema kuna wanaume Kariakoo akili hawana. Sasa mtu unakuwa elewi unaenda Kariakoo, yani uvae nini na joto hilo, nguo fupi kelele, dera kelele, mnataka tuvae nini jamani? Anyways, comments zipo nyingi na matusi juu. Anyways, for more trending news, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.